E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tuzungumze juu ya hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana hapa kwenye hili tukio la Diamond Platnumz siku ya jana kumuita Aaliyah mbele kwenye shughuli ya Mama Dangote ili Aaliyah atoe zawadi. Sasa tunafahamu kila ambacho kinaendelea kati ya Diamond na Aaliyah, kama ambavyo watu husema kuwa hawa watu wanadeti. Kwa hivyo siku ya jana kwenye birthday party ya Mama Dangote Aaliyah alikuwepo, lakini Zuchu hakuwepo pale, na Diamond Platnumz bwana akawa amemuita Aaliyah mbele kutoa zawadi na Aaliyah akawa ametoa milioni 1. Kila mmoja amezungumza lake, kila mmoja amezungumza lake, na hapa watu wanasema kuwa Baba Levo kuna kitu alitaka kusema, lakini ndio hivyo akanyimwa maiki.
Nimkaribisha Aaliyah. Aaliyah, mama anasema Aaliyah analeta zawadi yake, nimkaribishe. This is Aaliyah. Karibu sana, ni mwenyekiti wa kamati hii ya shughuli. Nami nakukaribisha Aaliyah uje kutoa zawadi kwa Mama Platnumz. Karibu sana Lee. Aha. Anaitwa Lee, ni presenter huyu Safi Media, The Switch pale. Ndio, nadhani ni mtu wa kuskani huyu Baba Levo kama sijakosea. Karibu Lee.
Mama, happy birthday. Nakupenda, si unajua sana. Mimi nitatoa milioni 1.
Asante sana.
Nimkaribisha Aaliyah. Aaliyah, mama anasema Aaliyah analeta zawadi yake, nimkaribishe. This is Aaliyah. Karibu sana, ni mwenyekiti wa kamati hii ya shughuli. Nami nakukaribisha Aaliyah uje kutoa zawadi kwa Mama Platnumz. Karibu sana Lee. Aha. Anaitwa Lee, ni presenter huyu Safi Media, The Switch pale. Ndio, nadhani ni mtu wa kuskani huyu Baba Levo kama sijakosea. Karibu Lee.
Mama, happy birthday. Nakupenda, si unajua sana. Mimi nitatoa milioni 1.
Asante sana.
Huyu anasema Baba Levo eti shem naomba maiki. Huyu anasema shem naomba maiki, bora hajapewa. Huyu anasema wow, na mimi nimesikia. Anasema jamani, kuwa na mwanaume maarufu ni mtihani kweli kweli. So watu wanasema Baba Levo kusema shem naomba maiki, kuna kitu alikuwa anataka kusema lakini hajapewa nafasi. Baba Levo jikaze baba, najua moyo wako umejaa na asili nyingi sana unazozijua. Nachojua mimi Mama Dangote anampenda kweli kweli Aaliyah. Huyu anasema Baba Levo hapo mwishoni kamalizia kusema shem naomba maiki. Anasema sikilizeni vizuri. Huyu anasema kwamba unajua una kitu unatafuta wewe. Baba Levo kuna kitu kimemkaba kooni. Amebanana kweli kweli hapo. Huyu anasema ila Diamond anavomuita kwa madaha eti Ali. Huyu anasema mimi mume wa hivi hapana, ise nitakufa mapema. Eti karibu my dear. Huyu anasema mbona Baba Levo kama kaita shem. Huyu anasema kumbe na wewe umesikia kama mimi. Huyu akasema kwamba yani nimesikia shem. Huyu anasema kwamba Zuchu bado anang'ang'ana. Huyu akaja akasema sasa hapo kuna nini? Mtu mwenyewe kaitwa kama presenter wa Wasafi jamani. Huyu anasema Ali akatajwa zaidi ya mara 5. Na mwisho Diamond Platnumz kamalizia karibu my dear. Msio mnajipa moyo, hata Zuchu anatajagwa kama mfanyakazi wa Wasafi. Zuchu pekee ndo huwaga anapenda kujiita mke wa Simba. Yeye anasema na mpaka kwenye nyimbo kasha kwambia huyo razi yuko radhi kuitwa king'ang'a. Sasa tutakoma sie. Huyo anasema hujasikia Baba Levo akasema shemu naomba mic au shemu ni wako. Huyo akaja akasema kwamba zaidi ya mara 5 gani? Hebu kadanganyeni ambao hawakuwa live. Kwanza hakuitwa kwenye keki, alisahaulika. Lakini pili, hapo Simba mwenyewe kasema, mama kasema na mtangazaji wa Wasafi, ila mnapenda sana kuforce issues nyie.
Anasema kwani Simba anamwogopa nani mpaka asimtambulishe Aaliyah kama mke wake? Huyu anasema anasemaje huyu? Anasema komeni kabisa Zuchu mpaka Marekani, Simba alienda kujitangaza mke wake mpaka kwa masteji anamuita mke wake, na hapo shughulini pia kumshushua kwamba na hapo shughulini pia kumshushua Esma kuwa wewe unataka nimuite shemeji yangu, mbona wewe humuiti wifi yako Zuchu? Anasema tulieni, mumuache kabisa, muache kujipendekeza jamani, wanawake mjiheshimu. Huyu akaja akasema kwamba mke wa pili Aaliyah, nimefurahi sana Baba Levo akajikaza. Aaliyah mama anasema Aaliyah, this is Aaliyah, anapenda kumkaribisha Ali. Anapenda kumkaribisha Aaliyah. Huyu ndio Aaliyah. Anasema hila Simba. Yeye anasema Mama Dangote anampenda sana Aaliyah, hata Diamond Platnumz anampenda sana Aaliyah. Kule kwingine ni uzalishaji kwenye level. Kwenye level, lakini alikuonyesha kwamba kwenye lebo. Huyu akaja akasema Baba Levo kasema shemu naomba maiki, muharibifu kweli kweli huyo baba. Huyu akaja akasema kwamba Aaliyah ni kwamba Aaliyah ni esi kwenye polygamisti. Huyu akaja akasema kwamba Baba Levo anavyojikaza asitie doa. Sasa kwamba Baba Levo karupukaje shemu hampe maiki. Huyu anasema mbona kama anaona aibu, mbona kama anaona aibu huyo Aaliyah? Yaani Zuchu alilazimisha ndoa, ona sasa hivi kinachomramba. Huyu akaja akasema kwamba huyo Aaliyah mara kumi kumi, kwamba hiyo Aaliyah mara kumi kumi. Huyu anasema aibu utaona wewe, kwa sababu kwamba mimi kupenda kwamba nakupenda si unajua. Anasema King'ang'a anakaza ise, mapenzi ya kulazimisha mimi siyawezi. Ila kuna muda namuonea huruma sana Zuchu. Hata kama mambo mengine watu wanazusha, ila huyu anasema hakuna uzushi, kwani huyo Ali ndo alikuwa wa kwanza na walikuwa marafiki na Zuchu. Zuchu akamsaliti rafiki yake. Kwa hiyo waache kiwarambe. Huyu anasema kwamba ni ngumu kumeza, iwe kweli iwe uongo, kiatu cha Zuchu mimi siwezi kukivaa. Huyu anasema kwamba ni kikubwa sana, Mungu tuampe nguvu. Huyu anasema wa kwanza uongo, Zuchu alikuwa wa kwanza kabla ya Rayvanny. Leo hii useme eti Aaliyah alikuwa wa kwanza. Yeye anasema mnapenda maneno ya mitandao. Huyu akataka akasema sema baby, sema baby. Huyu anasema Baba Levo tumfuatilie, ana jambo la kutuambia. Huyu anasema kwamba Shem anaomba maiki, ila Diamond alivyomkata jicho mbunge. Huyu anasema Baba Levo akasema Shem naomba maiki. Anasema kwamba miwani imemsaidia sana Simba. Huyu anasema Shem naomba maiki. Huyu anasema kwamba kumbe umesikia, mimi pia nimesikia Shem. Huyu anasema kwanza hivyo alivyoitwa kwa dharau, jina halitamkwi hivyo. Huyu anasema uongo tena, kaita kwa mahaba Azif ana kwamba Azif anampenda, anapenda kulitamka hilo jina.